Oh, tunaenda kuianza movie yetu. Kuna jamaa ambaye alikuwa mwanamuziki, ni jamaa ambaye bado alikuwa na force ili aweze kuangalia at least kama pia yeye anaweza fikia level za kina Platnumz. So alikuwa zake hapa kwenye duka, walikuwa wanasaidiana na mamake kuuza. Jamaa ambaye bado akiwa hata kwenye duka bado huwa anaandika mashairi ili aweze kutoa wimbo ambayo utaenda viral. Jamaa wetu anaitwa Adekunle. So akiwa zake hapa kwenye duka la mamake, mara ghafla kuna maafande ambao walikuwa wanakuja na kuwaambia tunataka mfunge hili duka lenu kwa sababu hapa mahali ambapo duka lenu liko hamjalipia, so tunataka mtoke na mnafunga sahi sahi, si eti ni kesho. So jamaa wetu akaanza kujaribu kuwauliza kwani ni nini mbaya, ila wakawaambia kuna pesa ambayo mnafaa kulipa na hamjalipa, so mnafaa mtoe biashara yenu hapa. So jamaa wetu akajaribu kupambana na wao, but wakamzidi nguvu kwa sababu alikuwa peke yake. Basi siku ya kesho jamaa wetu akaenda kutafuta zake kazi, but huko mahali ambapo alikuwa ameenda kutafuta kazi akaambiwa tunataka mtu ambaye amefanya kazi kwa labda miaka 5 ili tusiajiri mtu ambaye hajui kitu anafanya. So akaenda kwa ofisi nyingine bado akaambiwa hivyo hivyo. So jamaa wetu akaona isiwe shida, akaenda kwa nyumba la ex wake. Kufika huko kwa mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Amaka, akapatana na sister yake. So sister yake mdogo akamwambia Amaka alisema usiwahi ingia hapa ndani. So jamaa wetu akafukuzwa. Akarudi zake nyumbani na kumwambia mamake, nilikuwa nimeenda kutafuta kazi but bado sijafanikiwa kupata. So mamake alikuwa analia na kuteta na shinda, mbona kwani alifanyanga Mungu nini, kila kitu ambacho anafanya kiendi. So siku ya kesho jamaa wetu akaenda kumtembelea rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Sad. So akiwa huku na huyo rafiki yake walikuwa wanapiga zao story. Hata ukiangalia hata mtaani watu wanaanza kusema ni kwamba jamaa wetu Adekunle na Obi dada wanafanyanga hizo tabia mbaya. Kumbe si hiyo, jamaa wetu alikuwa amekuja kuitisha tu rafiki yake pesa kidogo kiasi fulani ili aweze kukabiliana na matatizo fulani ambayo iko nyumbani. Siku ya kesho bado jamaa wetu akaenda kuforce kutafuta kazi, ila akaambiwa hakuna kazi, but wakimhitaji watampigia kwa sababu hajafanya kazi, amemaliza tu shule na last year na bado anakuja kuitisha kazi. So hajakuwa na hiyo lengo ambayo anaweza pewa nafasi ya kuanza kufanya kazi. So jamaa wetu alikuwa anajitetea, but akaambiwa hapana. So bado akaenda kumtafuta huyo mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Amaka. So Amaka akamwambia, unajua Adekunle, wewe si vitu zangu, sasa una pesa una kitu, mimi na wewe hakuna mahali tunaweza pelekana. Mimi nataka watu wako na pesa, nataka watu ambao watanitunza, wanilee vizuri, wanibaie wigi, wanipeleke Dubai twende kuenjoy. Si mtu kama wewe ambaye tunasumbuana na kuninukia jasho. So nataka utoke nyumbani kwangu. So Adekunle akasema haya ni sawa, isiwe kesi. So akarudi nyumbani. Pia kufika huku nyumbani akapata mama pia anateteshwa juu ya kodi, hawajalipa kodi. Bado mamake pia anaambiwa siku ya kesho msipolipia kodi na kuja kutoa vitu zenu nje. So Adekunle akaanza kumwambia mwenye nyumba, usijali, tutakusort na tutatafuta hiyo pesa yako. So siku ya kesho jamaa wetu alikuwa anatembea zake na rafiki yake kipenzi. Mara ghafla rafiki yake akamwambia kuna kitu fulani ambacho nimeona unaweza enda kushindana pia, maybe unaweza fanyikiwa na tuomoke kwenye hii maisha. So jamaa wetu akakuja huko na kuna dada ambaye alikuwa anaimba, akaambiwa enyewe umejaribu lakini hujafikia level ambayo tunaitaka, so maybe ujaribu mwaka ujao. So bidada wetu akasema haya, mimi sina shida. So ndo majaji ambao walikuwa wana mwambia bidada wetu ajaribu mara nyingine, maybe next time pia atafanyikiwa na aende aongeze level yake ili aweze kufikia pia level ambayo wanaitaka, na hiyo ndio kitu inaweza msaidia ili siku ambazo zinakuja aweze kufanya vizuri. So kukakuja huyu mrasta pia akaimba pia akaambiwa umefanyikiwa kuchukuliwa. So ikakuwa zamu ya jamaa wetu Adekunle, akakuja kuimba pia, akaimba vizuri hadi majaji wenyewe wakamwambia yenyewe jamaa wetu uko na kipaji. So ni jamaa ambaye alikuwa anaamini pia kwenye muziki na anajua maybe inaweza fika wakati ambao watafikia level za kina Diamond. So majaji pia walimkubali sana, wakamwambia enyewe jamaa unaimba vizuri sana, lakini bado kuna hiyo uoga ndani yako na unafaa kuondoa hiyo uoga. So alikuwa amerudi huku upande wa rafiki yake, walikuwa wanapiga story na rafiki yake akamwambia umefanyikiwa kuchukuliwa, so unafaa kurudi huko tena kwenda kuendelesha mazoezi hiyo mashindano. So jamaa wetu akamwambia haya, hakuna shida. So huku upande wa pili kuna hawa watu ambao walikuwa wanaendelea kufuatilia hizo vitu kwenye mitandao ya kijamii. Kuna huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la D-Boy. D-Boy ni brother yake mkubwa na jamaa wetu Adekunle, but alikuwa amepotea kwenye familia lao. Wakati ameona mdogo wake ameanza kuonekana kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii, watu wanamuongelea tu yeye kwamba anaimba vizuri. D-Boy akisema haina ubaya nikimchukua brother zangu mdogo na nikuwe manager wake. So huku upande wa pili jamaa wetu wakati alikuwa anasubiria zamu yake ya kuimba, akaipigiwa simu na kuambia kwamba mamake ameanguka ghafla na ameenda amepelekwa kulaza hospitalini. So jamaa wetu akakuja huko haraka haraka na kumwambia bidada wetu Said, sasa unaona mamangu ni mgonjwa sana na siwezi mwacha peke yake. But bidada wetu akamwambia wewe usijali, wewe rudi huko uende ukaimbe, upambanie ndoto zako, alafu mimi nitakaa hapa na mama nitamwangalia. So jamaa wetu akarudi huku akaimba kwa uchungu sana akifikiria ambavyo hali ambayo ameacha mamake. So akaimba vizuri sana, na siku ya kufuata wakapatana na dada wetu wa Nene Side na wakaongea wakapongezana, na jamaa wetu akamwambia pole. So leo wakati jamaa wetu alikuwa anapita zake mtaani akapatana na brother yake ambaye anaenda kwa jina la D-Boy, akamuuliza kwani bro ulikuwa umeenda wapi? Jamaa akamwambia usijali, ni maisha tu ambayo ilikuwa imenifunga, but sasa niko. Akamwambia na mam ni mgonjwa na amelazwa hapo hospitalini. So wakaenda kumwangalia, lakini mamake wakati alimuona tu akamwambia mimi D-Boy sitaki kukuona hapa na sitaki usaidizi wako na siwezi taka pesa yako hata shilingi yako moja nisikie eti ndo imenilipia hospitali. So bidada wetu akamwambia haya, isiwe shida, wacha tumuache kwanza mam apumzike. So baadaye akafanikiwa kupona akatolewa hospitalini, huku jamaa wetu pia akaanza kukua karibu na brother yake mkubwa, kwa sababu anajua brother yake mkubwa anaweza mpush na aweze kufanikiwa pia. So walikuwa zao hapo, walikuwa wanapiga story, anamuuliza kwani ni nini ulitumia ili ufanikiwe, anamwambia usijali nitakuonesha. So huku upande wa pili jamaa wetu akaanza kubaiwa nguo, anapelekwa shopping, anabaiwa nguo kalikali. So jamaa wetu D-Boy ameanza kumuonesha hiyo ushirikiano wa brother na kumsupport kama brother yake mdogo. Wakaanza kumpeleka kwenye club kubwa kubwa, anaenda na perform, watu wanafurahi. Lakini ukiangalia vizuri hao watu ambao D-Boy ako nao si watu wazuri, wanafanana ni kama si watu wazuri. Lakini kwa nini D-Boy ako na wao? So tutajua huko mbele. Wakati pia Amaka aliona jamaa wetu D-Boy ameanza kujipata, Amaka pia akaanza kujirudisha. D-Boy akaona akamuuliza kwani huyo ndo mtu wako? Lakini Adekunle akamwambia hapana, huyo si mtu wangu, ni ex wangu ambaye alinikatanga kwa sababu ya maisha yangu magumu, lakini saa hii naona ni kama anataka arudi. So kwa upande wa pili pia jamaa akafika nyumbani kwao na akapata vitu zao zinatolewa nje, lakini akamwambia mama mwenye nyumba usijali, wacha nikutumie nikufanyie muamala wa pesa yako. So jamaa wetu akamtumia hiyo pesa yake, mama mwenye nyumba akafurahi. So mamake akakuja kumwikalisha na kumuuliza, kijana wangu, hizo pesa ambazo umemlipa mama mwenye nyumba umezitoa wapi? Jamaa wetu akamwambia mam, usijali, kuna tu biashara fulani ambayo nilifanya ndio maana nimepata hii pesa. Lakini mamake akamwambia kama hizo pesa umezitoa kwa brother zako mkubwa, mimi sitaki kuziona kwa sababu brother zako mkubwa si mtu mzuri. So jamaa wetu akakuja kumuuliza brother zake, kwani hizi pesa zako unazitoanga wapi? Kwani unafanyanga kazi gani? Lakini jamaa wetu akamwambia usijali. Mara ghafla akapigiwa simu na Amaka. Jamaa wetu akasema yeye hataki kupokea kwa sababu Amaka alimwacha kwenye kipindi ambacho alikuwa na kitu. So Amaka anataka kurudi kwa sababu ameanza kuona jamaa wetu ameanza kukua star, ndio maana Amaka anataka kurudi. But ikifika hiyo usiku jamaa wetu anaenda kwenye bar anaimba. Ikifika siku nyingine anaenda huko kwenye mashindano yao, wanafanyia hiyo mashindano, anaendelea kuimba na watu wanaendelea kumwangalia. Akirudi nyumbani pia rafiki yake kipenzi ako hapo kwa sababu anataka jamaa wetu wa faulu. Jamaa wake pia anakuja anamchukua anampeleka mahali. Wamekuwa karibu na brother yake. Alafu kwa sababu ya pesa na kiburi cha kukua star, jamaa wetu akarudiana na Amaka na wakaanza kupiga story hapa. Amaka akamwambia anataka pesa, so jamaa wetu akaenda kumchukulia pesa kwenye chumba la brother yake mkubwa. So jamaa wetu alikuwa amekuja kumchukulia pesa huku, akakuja akashangaa, mbona brother yangu mkubwa kuna pesa mingi hivi, kwani anafanyanga kazi gani? So akamwambia wewe chukua pesa, kwa sababu brother yake yeye alikuwa anafanya hizo vitu. Amaka pia baada ya kupewa pesa akakuja kumwangusha jamaa wetu mzigo na kumwambia leo sasa unastahili kupewa mzigo. Na kumbe kwenye hili chumba kulikuwanga na kamera, kulikuwanga na CCTV, so kila kitu ambacho walikuwa wanafanya kilikuwa kinaonekana. So Jamaa wetu ye bila kujua wakafanya mapenzi na bidada wetu Amaka. So siku ya kesho alikuwa amekuja kupatana na bra zake. Bra zake anamwambia wewe usijali, mimi nitakusupport na hadi muziki wako utaenda sana. So akirudi huku upande wa pili, Side pia na mamake na Adekunle ni watu ambao wako karibu. Kumbe Side ndo ambaye alimlipianga mamake na Adekunle ile pesa yote ambayo walikuwa wanahitaji hospitalini. So siku ya kesho akamuita rafiki yake akuje kuona mahali ambapo wanaishi, lakini tokea kuwe star amekuwa na tabia za kishenzi sana. Mnajua mambo zetu za wasta. So jamaa alikuwa anataka kumkula bidada, lakini bidada akamuwekelea teke na kutoroka. So siku ya kesho jamaa wetu akaona alifanya vibaya, so akaenda kumuomba rafiki yake msamaha. Rafiki yake akamwambia mimi sina kinyongo na wewe, lakini angalia kuna video zako ambazo zimepostiwa ukiwa unafanya mapenzi na bidada wetu Amaka. So bidada wetu Side akaona na akashangaa sana, akashindwa. So hizi ndio vitu ambazo umeanza kuzifanya baada ya hizi miaka zote. So bidada wetu akakasirika na akaenda zake. So baada ya jamaa wetu kurudi akampigia bra zake na kumuuliza kwani nani ambaye alipost hizo video. So akarudi huko akaanza kumuuliza bra zake kwani nani ambaye alinifanyia hiki kitu, baada ya kuanza kuonekana kwenye mtandao wa kijamii ndio mtu anaamua kuja niharibishie. Hapo hapo jamaa wetu akakuja kushikwa kwa sababu walisema kwamba bra zake na Adekunle ni mtu ambaye anauzanga madawa za kulevya. So amekuja kushikwa, amekuja kukamatwa. So hata jamaa wetu pia akakamatwa, akashikwa, akawekwa ndani kwa sababu ya hizo picha zake za ngono na bra zake kufanya hizo vitu. So huku upande wa pili mashindano yaliendelea kama kawaida. Wamekaribia kufika kwenye final na jamaa wetu hayuko. So wakaendelea kupambana na wakaanza kusema jamaa wetu hawezi fanya kitu kama hicho, but wataendelea kupambana na waone kama wanaweza mtoa ndani. So jamaa wetu alifanikiwa kutolewa ndani pamoja na braza yake. Walikuja wakaongea mamake na braza yake. So jamaa wetu akatolewa ndani na mamake akamwambia, wewe nilikuanga nimekuonya kwa sababu ya jamaa wako ama braza yako mkubwa ambaye anaenda kwa jina la D-Boy. Kwanga nimekuambia usijaribu kukaa karibu na D-Boy, but ukakataa. Jamaa wetu akasema lakini nimeshapoteza kila kitu, ila nitaendelea kupambana. So jamaa wetu akaanza kufanya nyimbo zake peke yake akiwa pa nyumbani, anaendelea kuandika nyimbo bila kuchoka. Bidada wetu pia akaamua kuja kumtembelea na kumwambia, mimi nimekusamea hizo vitu zote na nataka ufocus na uendelee kupost hizi vitu zako, maybe inaweza fika siku ambayo Mungu ataamua kukubless tena na uomoke. So jamaa wetu akasema pia mimi najua na nataka ukuwe karibu yangu, nikifanyikiwa nataka ukuwe mtu wa karibu ambaye tutakuwa na wewe, kila kitu ambacho nitakachopata tukule na wewe na tuchangie. Bidada wetu akafurahi sana na akamwambia haya, hakuna shida. So jamaa wetu akaendelea kuongea na bidada wetu. Jamaa wetu ni kwa muda mrefu anakuanga na mtamaningi bidada. Bidada akamwambia unafaa kuingia live na upost video uelezee kila kitu ambacho kilikuanga kimeendelea hiyo siku, maybe kuna mtu ambaye anaweza kusikia na kusaidie. So jamaa wetu akasema hiyo ni idea poa. Na hapo hapo jamaa wetu akaingia wakaanza kuongea, na siku ya kesho alikuwa tu amekaa zake hapa, kuna mtu ambaye aliingia DM na akamwambia anataka kumsign kwenye lebo lake. So jamaa wetu akafurahi sana, akampigia bidada, I mean akapigiwa simu wakaongea na wakaplan kwenda kusaini hiyo mkataba. Na jamaa wetu akaenda akafurahi sana na akamuita bidada wetu Side ili waende kusherehekea hiyo habari ambayo ameipata, kwa sababu ni habari mzuri sana. Baada ya miaka kadhaa jamaa wetu akakuwa bonge la star, akaanza kuwa anaitwa kwenye mashughuli kubwa kubwa, anaenda kuperform. So jamaa pia akaamua kuendeleza maisha yake na bidada wetu Side, kwa sababu anajua huyo ndio mtu ambaye anamuelewa sana. So na wakaingia kwenye mahusiano rasmi na maandishi yakapita, na hapa ndio inakuwa mwisho wa movie yetu tu.